Wenzetu wamepewa uwanja. Ni kweli ni haki yao kama wakipewa na serikali, hatuwezi kulalamika, lakini na sisi tumeiandikia serikali kuwakumbusha kwamba eneo ambalo serikali walitwaa na sisi wanatakiwa waturudishie, kwa sababu uwanja wetu wa mazoezi ulikuwepo Jangwani na hatujawahi kufidiwa. Kwa hiyo tumeikumbusha serikali kwamba wanapotoa
Umeona, umesikia mpya, umeona hiyo?
zawadi wakumbuke kuna haki ya wengine ambayo wanastahili kupewa. Kwa hiyo tumeandika barua official.
Walinyofoa.
Kwa hiyo tutaenda hilo, na sisi tutaendelea na programu zetu za uendelezaji. Hapo tutaamua nini tufanyeni.
Kwa hiyo kama ni kurudishiwa popote pale warudishiwe watakapoona inafaa.
Kama nafasi ipo pale watupe, kwa sababu eneo letu lilikuwa pale, kwa hiyo tutapewa pale.
Pale pale Jangwani. Jangwani.
Maana hili swali linakuja, labda sasa uzungumze na wanasimba na wale ambao walikuwa wanataka wewe ujiweke kando, unawaambia kitu gani?
Kwanza mimi sijajiweka, mimi ni kiongozi ambaye nimepigiwa kura na wanachama waliohudhuria mkutano, na uchaguzi ulishakwisha na kipindi cha uchaguzi bado hakijafikia.
Ndio.
Wakati ukifika tutakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambao tulipigiwa kura, sisi dhamana yetu ipo juu ya wanachama ambao wametuchagua.
Na bado utagombea.
Na unaposema kuna waliokuwa wanapiga kelele, unawezaje kuhesabu hao wanaopiga kelele ni wengi zaidi ya wale ambao hawapigi kelele? Au wao wanaozungumza kwamba tutoke ni wangapi kuliko wale ambao? Na ndio maana siku zote kwenye masuala yanayohusu uongozi wa kuchaguliwa, kinachoweza kudetermine idadi ya kuungwa mkono ni kura zinazopigwa. Sasa mtu anaweza akawa na chuki yake binafsi dhidi yangu ambalo siwezi kulikataa, akihamasisha watu labda akawapata watu 50 au 100 au hata 1000, wakasema kwamba hatutaki. Unawakilishaje wanachama wengine ambao hawakuweza kupata nafasi ya kusema kwenye hii hapo unaposemea wewe? Kwa hiyo ni mambo ambayo kwanza ni jambo ambalo kwanza mimi mwenyewe limenistaajabisha, kwa maana kwamba kwenye ulimwengu wa kiuongozi haya mambo ya sasa hayaingii kabisa. Uwezo ukatoka huko ukaanza kufanya demonstration kwa mimi unawakilishaje?
No.
Simba ina wanachama zaidi ya 18,000 na wewe mtu mmoja au wawili au 100 unawezaje kusema kwamba mnawakilisha wote? Na hiyo la kusema kwamba watu wajiuzuru, Simba ni taasisi na taasisi zinakuwa na uhai kama inavyokuwa kiumbe chochote. Kwa hiyo unaposema watu wote watoke, alafu hiyo taasisi itaenda vipi? Itakuwa mfu. Kwa hiyo sisi tuliendelea kuwepo na tupekuwepo ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakikana kufanyika kila siku yafanyike na taasisi iendelee kuweza kusimama. Hizi ups and down ni jambo la kawaida kutokea kwamba taasisi yoyote, haswa kwenye hizi ambazo zinahusu performance, inaweza ika perform below na mnajipanga kuona mapungufu yako wapi, mnatengeneza na mnakwenda mbele.
Ndio.
Huo ndio taratibu wa kawaida.
Hivi mwekezaji alikuwa na haki ya kile alichokifanya?
Sasa mimi sina mamlaka dhidi ya uwekezaji, kwa maana ya kwamba
Ndio, kwa mujibu wa katiba. Nazungumzia kwa mujibu wa katiba.
ni discretion yake, kwa maana kwamba wajumbe walijiuzuru na chata inasema kwamba yeye atatoa mapendekezo ya wajumbe wake, atateua. Kwa kama kulikuwa na nafasi kwa wajumbe waliojiuzuru akateua wengine, ni kitu ambacho kinakubalika.
Kuna picha gani inakuja kwa sababu ya wajumbe asilimia kubwa ni wale wale ambao waliongea wajiuzulu?
Sasa ni maamuzi ya kwao. Kitu ambacho kinaweza kuzingatiwa tu ni kwamba wale ambao wameteuliwa wana vigezo vile vinavyotakikana kwa mjumbe kuwa mjumbe wa bodi, wana vigezo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hakuna kosa lolote.
Kuna shida sehemu. Kwa mfano, moja kati ya maeneo alizungumzia kuhusiana na kuwepo na makundi since uchaguzi. Kwanza kuna kitu kilitokea pale kuna uchaguzi. Nani alimleta Manzoki?
Manzoki, na hilo ni jambo zuri umeliuliza. Watu wengi wanalaumu kwa nini Manzoki alikuja. Wakati ule tunaelekea kwenye uchaguzi na ndio kipindi ambacho tulikuwa tunaenda kwenye, tumetoka kwenye dirisha kubwa na tunaenda tena kwenye dirisha dogo, maana ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo Manzoki alikuwa hapa Tanzania kwa matembezi yake binafsi.
Na wengi walikuwa wana speculate kwamba yule bwana amekuja kwa ajili ya kusajiliwa na timu fulani.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa kuwa tulishakuwa na mawasiliano naye akasema mimi nitakuja kwenye mkutano na nitazungumza. Na ukisikiliza alichokisema kwenye ule mkutano kilisikika vizuri tu kwamba mimi sijakuja Simba kwa sababu nilipata ofa kubwa zaidi China, nitaendelea kuipenda Simba na hakuna timu yoyote.
Mm. Mm.
Na akasema hiyo timu ya manyoka nyoka sio na nini, kitu kama hicho alisema.
Mm. Mm.
Na ndio sababu iliyokuja pale. Lakini hakuja yeye peke yake.
Mm.
Kwenye siku hiyo alikuwepo Florence Ibenge,
Mm.
Ndio.
alikuwepo rais wa Ahli, alikuwepo rais wa Amin Al Hilal, alikuwepo mwakilishi wa St George's, alikuwepo mwakilishi wa TP Mazembe.
Al Hilali. Mm. Mm. Mm.
Watu hawazungumzia hao wote, wanamzungumzia yule mmoja tu.
Si kwa sababu inawezekana ikawa ni kampeni ya kumleta Manzoki.
Hapana, haikuwa kampeni.
Mm.
Na yeye mwenyewe alisema sijakuja kusajili Simba kwa sababu nilipata ofa kubwa zaidi China.
Mm. Hichi anachokizungumza Kaduguda, katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Simba, kwamba wewe huna uzoefu. Wewe, yani wewe Murtaza Mangungu huna uzoefu.
Sasa mimi nimemsikia
Yani sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira.
na bahati mbaya sana sikutegemea kusikia kauli kama hiyo kutoka kwa mtu kama yeye, kwa sababu kwanza ni msomi wa sheria, anafahamu sheria.
Mm. Mm.
Mimi nimegombea mara mbili.
Ndio.
Kuna taratibu kwamba ukiona mgombea huyu hajakidhi vigezo unaweka pingamizi. Hakuweka pingamizi. Miaka ya nyuma ameandika kitabu ambacho yeye alinishukuru kwa kile ambacho nilimsaidia yeye kufika hapo, na akasifia, akatoa wasifu wangu.
Mm.
Hayo ameyasahau. Lakini zaidi ya hapo, mimi nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF kwa miaka kadhaa, na yeye akiwemo, na tumekutana humo. Lakini labda yeye ana interest zake nyingine ambazo ameamua kusema. Unajua haya mambo media houses, mambo ya nauli nauli yanawasumbua kidogo watu. Kwa hiyo labda
Oh.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
kwa hiyo mimi yani kwa kuwa na mheshimu, itoshe tu kusema kwamba hilo analolisema angelifuata taratibu za kisheria, kwamba angeweka pingamizi.
Mm. Na baadaye utakuja kutuambia kwenye kauli, maana alipiga mbili pale na mbumbumbu nini. Itabidi sasa nani ukirudi pale tupigie na hizo.
Sawa, sina hakika kama anaweza kunitamka hivyo, lakini
No. Amesema ni wanachama na wapenzi wa Simba.
Sawa, asante Tunu Hassan Shenkome.
Sawa.
Na bado Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, tunaye hapa, na kuna jambo ulikuwa unamalizia mwenyekiti kulizungumza kuhusu
Mm. Tuliuliza kuhusiana na ishu ya umbumbumbu.
sijaelewa yani hilo swala alilitamka alikuwa na tafsiri gani, lakini kwangu mimi naona
Mm. Mbumbumbu si mtu ambaye hajui kitu.
sasa maelezo hayo yalikuwa yanamuelekea nani?
Alisema wanachama na mashabiki wa Simba. Kwa sababu sio kwamba yani uko ndani ya wanachama ina maana viongozi wapo. Ndio maana yake. Kwani kwa kiongozi ni lazima kwa sababu ukiwa kiongozi
Maana wanachama na viongozi vile
Sasa kwa mantiki au kwa muktadha huo, kama alisema hivyo, ina maana na yeye atakuwa ndio mkuu, kwa sababu Yesu alikuwa kiongozi.
ukiwa by default kwa mwanachama. Mm. Mm.
ndani ya hiyo timu.
Yani kama anawaita ambao walimchagua na kumtaja yeye kuwa kiongozi wao ni mbumbumbu, ina maana yeye ndo atakuwa mbumbumbu mkuu.
Yeye alisementi nani maneno ya Ismail Aden Rage aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba.
Lakini kimsingi tu niseme hayo tuache, wao tuachie na ya kwao.
Mm. Mm.
Binafsi mimi nawaheshimu wanachama wa Simba na nawaheshimu wapenzi wa Simba, kwa maana kwamba ni watu ambao wanapenda, wanaitetea na wanaisimamia klabu yao.
Mm. Mm. Mm.
Na sijawahi binafsi kutoa neno lolote linalohusu kumshusha hadhi kiumbe yoyote yule, aidha awe ni mwanachama, si mwanachama, hata kama sio mwanachama wa Simba.
Mm. Okay.
Najua kwamba kila kiumbe kina haki ya kuishi na kinatakiwa kuthaminiwa, na lile ambalo mimi naweza kuona kwamba lina mapungufu kwa mtazamo wangu mimi nitaliacha na mapungufu yake, na zaidi nitamwombea Mungu kwamba Mungu
Mm.
Hilo kwamba
amjalie aweze kupata mwongozo na lakini kumkashifu mtu au kumuita mtu katika lugha za ambazo ni za kudhalilisha au za kudharau
ndio
Mm.
si jambo zuri.
sio jambo. Lakini pengine inaonekana kwamba lile suala lenu la sakata lilikuwa na ghilma ndani yake.
Na watu wanataja upande wa wanachama ukiwepo wewe, wakitaja wakina CP Masud na wenzao, namna walivyokuwa wakimlalamikia mwekezaji na hatua za mwekezaji kuwastaafisha ama kuambia wajiuzuru wajumbe wake, ni kama mlikuwa mnaviziana hivi, na hatimaye baada ya vuta ni kuvute pameonekana katikati mmepimana nguvu. Hili unaweza ukalisemaje?
Mimi sioni kama kulikuwa na mvutano. Labda pengine kwenye uwasilishaji wa utatuzi yapo makosa labda yamefanyika, kwa maana kwamba upande mmoja umeukosea upande mwingine, na tulishasema kwamba tutakaa na kuweka sawa, na bahati nzuri tumeshafanya vikao vingi tangu kutokea wakati huo, na tutakuwa na mwelekeo mzuri zaidi. Na kitu kikubwa ambacho mimi naamini ni katika maridhiano, ili kila mmoja aweze kutekeleza wajibu unaomstahiki kwa wakati huo. Lakini hawa ambao wanazunguka kwenye vyombo vya habari kwenda wapi, si aina ya washabiki, wapenzi na viongozi wa Simba wanavyotakiwa. Kwamba mimi binafsi nimejifunza kwamba Simba ni timu ya watu wastaarabu sana. Na tukiwa na mambo tunakubali, tunakaa, tunazungumza na tunayamaliza. Lakini hatuwezi kumaliza mgogoro kwa kuwa na mgogoro. Haijawahi kutokea hiyo duniani. Panapokuwa na mgogoro, mnaweka sawa, mnaangalia hitilafu, mnarekebisha, mnaenda mbele.
Hebu malizia mtu.
Na ndio maana mimi watu ambao wananitukana, watu wengi wananitukana, wanaoenda kwenye vyombo vya habari wananitukana, wengine wanatumia hizi social medias, na hata wengine wananikabili kunitukana.
Hivyo anakufuata
Huwa nawaombea Mungu tukisema kwamba Mungu awajalie wawape ufahamu zaidi ya hiyo, kwa sababu mtu mwingine unaweza kumchukulia hatua za kisheria au na mimi nikamtukana, tutakuwa tumemaliza nini?
Mambo lakini
mwenyekiti, lakini kwa nini usiamue tu kujiuzuru ili kuepuka yote matusi ya mara kwa mara, kwa sababu yanagusa hadi familia yako ambayo pengine haihusiki moja kwa moja na klabu ya Simba? Haujafikiria hilo?
Inaweza kawa na wewe mtazamo wako ni huo, kwa sababu ni swala ambalo narudia kulisema. Nilichokwambia ni kwamba mimi nimechaguliwa na wanachama wa Simba, na uchaguzi ule ulifanyika kwenye eneo la wazi, kila mmoja alipiga kura yake na wengi waliniunga mkono.
kwenye hadhara
Sasa nawezaje kuvunja haki ya wengi nikasikiliza maoni ya wachache? Na ndio maana nikakwambia swala la uchaguzi limeisha, tufungue ukurasa mwingine, tuendelee na mambo mengine.
Mwenyekiti.
Ukasema kwamba utagombea tena, hiyo unavuka mto unapofikia.
Sawa mwenyekiti.
Itakapofika wakati huo ndio tutajua.
Mwenyekiti, linapokuja swala la pesa, labda unaweza ukatusaidia hili na yule ambaye anatusikiliza kwa sasa, kwa maana hususan kwa shabiki wa Simba, linapokuja swala la pesa ndio kuna kuwaga na mivutano pia ya hapa na pale. Sasa tungetamani kujua kwa upande wako wewe, kwenye zile asilimia 51 kuna pesa ambayo mmeiweka au Simba inajiendesha namna gani mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Sijaelewa vizuri mantiki ya swali lako, lakini Simba inaendeshwa kwa pande mbili ambazo zimeingia mkataba wa uwekezaji, na Simba upande wa wanachama, washabiki na wapenzi wanao mchango wao, kwa maana kwamba Simba ina udhamini ambao unatokana na ile Simba yenyewe kuwepo.
Kwa sababu Ndio.
Tuna merchandise ambazo zinauzwa na tumeuza hiyo haki kwa mwekezaji ambaye kila mwaka analeta jezi na vifaa vingine. Tuna majengo na mali nyingine. Lakini upande wa pili ni mchango ambao unatokana na uwekezaji wa mwekezaji mwenza. Kwa hiyo sijui yani ulikuwa unamaanisha nini, lakini
alitaka kujua thamani
Nadhani so, fafanua kuhusiana na tunataka kujua 51% ina mchango gani ndani ya klabu ya Simba
yenyewe.
Yes, Na kile pia
na
na kwa
ambacho amekizungumza,
49%
nilivyojibu hajaelewa bado.
of course umejibu, lakini pia alichokisema mwekezaji tunakumbuka wote
kwamba
alivyonukuliwa CP Issa Masudi kuhusiana na mwekezaji na pesa zake zile, si kila mmoja alisikia mambo ya kukopeshana tena mambo
Yani kingine pengine kifupi tu kujua hiyo asilimia 51 thamani yake ni kiasi gani, kama ambavyo tunajua mwekezaji bilioni 20 ni nyinyi, pengine kwa msimu asilimia 51 yenu kutoka kwenye hiyo merchandise na vinginevyo, thamani yake ni kiasi gani?
Kwa makadirio ya mwanzo ilikadiriwa kwamba thamani itafikia bilioni 20 na ndio asilimia 50. Kwa hiyo mwekezaji alitakiwa aweke bilioni 19 na hivi, ambapo yeye aliweka bilioni 20.
Ambayo mko na nyinyi.
Kwa hiyo ina maana tukiweka thamani ya jumla ya upande wa Simba na mwekezaji inafikia hiyo 40. Lakini sio kitu ambacho kiko static, kinaweza kikabadilika. Na ndio maana mara kadhaa hata yeye mwekezaji amesema kwamba anaweza akaongeza mtaji Lakini na upande wetu sisi thamani ya asset tulizonazo na ukubwa wa Simba unaongezeka kila siku. Sio kitu ambacho kitaendelea kudumaa. Simba inakuwa, tunayo mambo mengi na mipango mingi ambayo itaifanya Simba iendelee kukua na kukua na kukua.
Sawa mwenyekiti, tutarejea tu kae tayari kwa
Ni kuna swala la wanachama wapya ambalo linakuhusu moja kwa moja kwenye 51%, 59, 51, sorry, percent, 51.
51 uko sawa.
Naona sasa umeamua kujumlisha maswali. Sasa tuanze na moja moja.
Ndio hicho nilichokuwa na mashaka nacho.
No, hata nadhani
Yote ambayo umeuliza nitayajibu.
yote naomba tena na la mwisho kabisa.
Nianze na hili la mwisho kwamba
Ngoja, la mwisho kabisa ni wenzenu wanapata nani issue ya kujenga ya uwanja pale, waziri, kuna tamko moja la uwanja Jangwani pale.
sasa unataka nianze na hilo? Naanza na hilo.
Sijui hilo litakuwa
Mimi naanzia juu kwenda chini. Naanzia hili la ambalo umesema wenzetu wamepewa uwanja. Ni kweli ni haki yao kama wakipewa na serikali, hatuwezi kulalamika. Lakini na sisi tumeiandikia serikali kuwakumbusha kwamba eneo ambalo serikali walitwaa na sisi wanatakiwa waturudishie, kwa sababu uwanja wetu wa mazoezi ulikuwepo Jangwani na hatujawahi kufidiwa. Kwa hiyo tumeikumbusha serikali kwamba wanapotoa
Umeona, umesikia point hiyo, umeona hiyo?
zawadi wakumbuke kuna haki ya wengine ambayo wanastahili kupewa.
Walitupa,
Kwa hiyo tumeandika barua official, kwa hiyo tutaenda hilo, na sisi tutaendelea na programu zetu za uendelezaji.
walinyofoa.
Hapo tutaamua nini tufanyie.
Kwa hiyo kama ni kurudishiwa popote pale warudishiwe watakapoona inafaa.
Kama nafasi ipo pale watupe, kwa sababu eneo letu lilikuwa pale, kwa hiyo tutapewa pale.
Pale pale Jangwani.
Jangwani hapo.
Lakini endapo mtalipata pembeni, si shaka mtapokea.
Kuhusu swala la usajili wa wanachama, tutaanza utaratibu huo muda mfupi unaokuja, kwa maana kwamba hata mkutano wetu wa mwisho kwenye marekebisho yale ya katiba, marekebisho ya mwanzo yaliyofanyika yalitoa ukomo wa idadi ya wanachama, badala ya kuwa na wanachama kungekuwa na wanahisa. Mkutano huu tulioufanya, yani tangu 2017 ilikuwa hakuna mwanachama ambaye amesajiliwa, mwanachama mpya.
Toka 2017.
Lakini baada ya kupitisha hii kwenye mkutano mkuu uliopita, tutaanza tena swala hilo la wanachama.
Na watu wanalia sana.
Na watu wengi wamekuwa wakinilaumu kwamba mimi ndo ambaye nilizuia, labda tu kumbukumbu imewatoka. Sio mimi, mimi nimelikuta hilo jambo likiwa liko hivyo na niliendelea nalo hivyo, lakini nashukuru kwamba wanachama wamekubali kubadilisha na tutaenda tena kutoa kadi za wanachama.
Na sorry, na ile nafasi ya yule mtu ambaye anahusika
Mkurugenzi wa wanachama.
Imeshatangazwa na nitegemea na ninyi mngeomba.
haijapata mtu. No, Jeff ndio tulimwagiza Jeff. Mwagiza Jeff tukasema kama haitokuwa na option basi atatuma watakuja.
Sisi tutaanza karibuni na kadi zetu sisi hatuwezi kutoa kama wenzetu wa vilabu vingine vidogo vidogo ambao wanaitisha ile ngoma watu wanacheza wanagawa kadi. Hapana, kadi zetu sisi zitafuata utaratibu, kwa maana
Kwa hiyo amgawi kadi mkupuo kwa mkupuo.
hapana, tutafuata taratibu zilizokuwepo, kwa maana kwamba tuta screen wanachama kwa ajili ya kupata wanachama wa klabu. Najua ni kiu ya wengi, na tutalikamilisha, wawe na uvumilivu, tutalikamilisha.
Sawa. Tuhuma nyingi pamoja na uchochezi.
Tuhuma ni nzuri wakati mwingine, lakini wenzetu wa Latini wana msemo wao, wanasema nulla poena sine lege, kwa maana kwamba unapomtuhumu mtu lazima uthibitishe kile alichokosea, kwamba huyu amekosa lakini amevunja sheria ipi au amevunja kanuni ipi. Sasa mtu anaweza akatuhumu tu, mtu anakaa nyumbani kwake, mwingine kwa mfano mimi, mtu hata hanifahamu, hajawahi kuniona sehemu yoyote, anasikia tu, lakini anatuhumu, akwambia yule anahujumu bana. Amehujumu nini? Hawezi kusema. Amehujumu vipi? Hawezi kusema, ila anatuhumu. Na haya mambo ya uchochezi yanaambatana na sisi tunajua mtu ambaye anawa finance hao watu tunamjua, na vikao wanavyovifanya tunavijua, wanapofanyia vikao tunajua, sisi tunawaangalia.
Ala.
Lakini tuseme tu kwamba kwa kuwa tunaelewa nini ambacho wanakifanya, tunawapa uhuru. Unajua, mara nyingine
Yule anayewa finance ni Simba.
tutamtaja ikifika wakati, lakini wao wenyewe watajua.
Ni Simba. No, kuna watu juzi wamefungiwa hapa. Kuna watu juzi wamefungiwa hapa kwa kuichafua klabu wanasema.
Wamefungiwa baadhi.
Kwa mnasema yani kwa utaratibu za kimaadili.
Sasa hizo ni taratibu za kimaadili ambazo mimi sina mkono wangu.
Hata hii ni maadili.
Sina mkono wangu huko. Kamati zile tukishaziteua zinaenda hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho ninaweza kusema, Kwamba binafsi na viongozi wenzangu tumekuwa hivyo. Tunaamini kwamba hawa wanaosema labda ni jambo ambalo linawasaidia kupata furaha. Unajua mara nyingine furaha inapatikana katika njia nyingi. Kwa hiyo mtu anaona kwamba labda akinitukana mimi au akinisema mimi vibaya anapata furaha, basi unamwacha apate furaha.
Kuna mtu mwingine furaha yake kukupigia wewe tu simu.
Maana akikosa furaha
Unakuwa umetengeneza siku yake.
unamwachia tu na yeye atengeneze siku yake basi na nini. Lakini mimi huwa sipambani nao.
Makocha na wachezaji.
Mwenyekiti, okay.
Umezungumzia makocha na wachezaji, ni kweli kwenye process ya utengenezaji lazima itokee hizo, na kwa kipindi hiki inaweza kawa ni bahati mbaya, lakini makocha wengi ambao wamekuja kwetu waliondoka kwa sababu mbalimbali.
Makocha na wachezaji.
Kuna sababu ya kimahusiano, lakini pia 90% ya makocha walipata ofa kubwa zaidi ya kile ambacho tunawalipa sisi. Na ukiangalia ni hivyo, hamna kocha ambaye ameondoka hapa akaenda kwenye timu ya chini zaidi yetu.
Kasoro Benchika hajapata timu.
Na una uhakika?
Simuona kwenye timu.
Utamwona.
Na yeye aliondoka si sababu tulisema ni mutual agreement.
Yeye nadhani alipata ofa kubwa zaidi na familia yake ilikuwa, unajua watu wanaotoka kwenye Northern Horn huko kuna tabu kidogo ya ukaaji wao wa huku pale ambapo anakuwa hana
Sasa
Japo sisi tulikuwa tunamuita ni red meat coach.
option.
kwa kuwa hili la makocha na wachezaji tumeshalianza, mwenyekiti, tutakuja tu kulifunga vizuri ili tuweze kuagana na wewe rasmi hapa kwenye Sports HQ ya EFM. Tuko hapa mwanamichezo na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Asante.
TikTok, Capital E.
Tuko na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu tukiendelea hapa kuzungumza naye mambo mbalimbali, na kama ambavyo amegusia hapo kuhusiana na swala la wachezaji kuachana nao, lakini pia masuala mazima ya makocha ambao wanakuja na kutoka ndani ya klabu yao. Lakini mwenyekiti, kuna hili lingine la kuwapa imani makocha wazawa. Tunafahamu hivi sasa Simba ina kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na msaidizi wake Selemani Matola. Je, mtawapa imani ya moja kwa moja makocha hawa kuipeleka Simba pale ambako mnakuhitaji, au atapatikana kocha mwingine ambaye atakuja kutia nguvu zaidi katika benchi la ufundi la Simba?
Si heri sana kuzungumzia hatma za ajira za watu, lakini sisi au tunaowazungumza wote ni waajiriwa wa Simba, wataendelea kutekeleza majukumu yao kulingana na pale ambapo mahitaji yatakuwepo na watakapopangiwa kwa wakati husika. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuendelea kuendeleza wachezaji wetu wa zamani na kuwapa nafasi ya ufundishaji na ufundishwaji, kwa maana kwamba ukiwa attach na watu ambao wana ujuzi zaidi, baadaye watakuja kuwa na nafasi nzuri ya kuitumikia klabu.
Katika kuviendeleza hivyo vipaji ndio watu wanatazama. Sasa kama huwa mnakuwa na mwalimu wa muda, kwa mfano Mgunda ni mara kadhaa amekuwa akiingia Simba na kutoka na rudi tena. Kuna kitu labda kuja Simba, yani kuja kuchukua kwa muda timu na kuondoka.
Akiingia na kutoka kwenda wapi? Simba tangu Mgunda alivyokuja hajawahi kutoka Simba.
Sio kutoka kwa maana kutoka moja kwa moja, mwenyekiti.
Majukumu akibadilishiwa.
Majukumu ya kocha mkuu ambaye anakuwa anakaimu nafasi hiyo kwa muda, anaondoka anarudi tena.
Sasa tupeni nafasi ya kuendesha timu kulingana na pale ambapo tunaona pana mahitaji. Tumeweza kufanikiwa kuchukua ubingwa kwenye Simba Queens na inaenda kushiriki mashindano ya Afrika. Kocha sasa ukiniambia kwamba ina maana unataka tupunguze uzito wa eneo moja tuweke uzito wa eneo jingine.
Ambayo pia ilikuwa chini yake. Hapana.
Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua jinsi ya kuwatumia watumishi tulionao na maeneo ambayo tunawapangia, na wao wenyewe hawajawahi kuwa na lawama na hilo. Sasa msivae viatu vyao ambavyo
Yani katika kuviendeleza hivyo vipaji vya, I mean, kama uwezo wa wachezaji wa zamani, ndio hicho ambacho tunakizungumza mwenyekiti. Basi muwaamini moja kwa moja, muachie timu moja kwa moja.
tunaendelea kuwajengea uwezo wachezaji, makocha hao tulionao na wale ambao watakuja wengine. Kwa mfano kama sasa hivi Boko yuko kwenye under 17 na tutafanya hivyo kwa wengine pia. Kwa hiyo tutatumia nafasi nzuri ya kuwa na wataalamu wengi kwenye kuendeleza
Okay. Umemtaja John Raphael Boko na tayari taarifa ya thank you ilishatoka kwa upande wake na yupo kwa upande wa vijana. Mna mpango gani wa kuagana naye rasmi John Boko kwa kile ambacho amekifanya Wekundu wa Msimbazi Simba? Wengi wanamfahamu kama legend wa Simba.
si yeye wote ambao tumewaaga, tutafanya utaratibu wa kuaga rasmi licha ya matangazo hayo ambayo tumeyatoa.
Simba tuna utamaduni mzuri wa kuagana na wachezaji wetu, na ndio maana usikii tukishtakiwa shtakiwa sana huko.
Sawa, mwenyekiti, kuna nukuu zimetoka toka hapa wiki iliyopita na zikikutaja wewe.
Kwa hiyo
Na hasa kuna nukuu moja inasema, ukinukuliwa ulikuwa unasema Pa Omar Jobe mkataba wake ni mrefu sana, haondoki leo Simba wala kesho, kuvunja mkataba wake kunahitaji mambo mengine ya ziada. Nukuu hizi zina ukweli, ni kwamba ulizungumza kwenye media nyingine huko?
sasa huyo anayetoa hiyo nukuu ndo athibitishe sasa hapo niliposema na aweke maelezo hayo. Mimi sijazungumzia swala la mchezaji yoyote, uwepo wake au kuondoka kwake. Tangu mwaka huu umeanza, zaidi ya huyu mchezaji ambaye tulikuwa tunamzungumzia hapa Lamek, mliuniuliza maswali na nimeajibia.
Ndio.
Zaidi ya yeye sijazungumzia mchezaji mwingine ambaye huyo dada hapa unaitwa Tunu,
Tunu, umemsahau jina mwenyekiti?
Jobe.
nimemsahau.
Bado tuko kwa Jobe hapo hapo mwenyekiti, unaweza
Tumezungumzia Boko amemaliza mkataba na tutafanya taratibu nyingine za kuendelea kuwa naye.
Okay. Sawa, lakini wanasimba wanatamani kufahamu, labda sasa ndo uzungumze leo uwaambie wanasimba.
Zipo taratibu ambazo tunazifanya kwa maana kwamba kila baada ya siku au kila siku tunatangaza wachezaji ambao tumemaliza nao mikataba au hali zao ndani ya klabu zimebadilika, tunatoa taarifa. Kwa hiyo tunaomba tusubirie taarifa zinapokuwa tayari, tutazitoa.
Lakini kwa hili la Jobe wanasimba wajue kwamba bado mchezaji
Taarifa rasmi zitatolewa kupitia kwenye platform za club, na hizo ndizo ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Haya mambo ya kulishana maneno, ya kutunga vikatuni, hata wewe umeniita ngungu, mimi sio ngungu, mimi naitwa Mangungu.
Ngungu boy.
Hilo ni jina la
Hivyo unajua hata messages zinazokuja huko za wasikilizaji ni Ngungu
No,
Naona
boy.
hapana, hilo ni jina la ukoo, na
Ngungu boy.
Murtaza Mangungu.
si heshima kumkatiza mtu jina na kuli cartoonize, kulitengenezea kikatuni.
kwa sura nyingine
No, sio,
Sawa.
Unless kama mtu labda unamudu, hata
si
Limefika hilo mwenyekiti.
kama mtu unamudu sana.
hata kama una muda. Yaani kwa mfano hapa mimi nije nimtamke
Limefika hilo mwenyekiti. Alafu hiyo unajua
Kwanza.
hiyo pia watu sio kwamba eti mimi ndo nimelianzisha hilo neno.
lipo hilo.
Nimemsikia hapa Kiungo anasema hata kama sio mtu anakumudu, hapana. Hili neno sio kwamba mimi ndo nimelitunga au nimelisema.
Okay.
Liko mitandaoni huko.
Kumbe kwenye kumudu alikuwa anamaanisha wewe.
Twende sawa.
Sasa wewe
Liko mitandaoni.
Okay.
Sio kwamba mimi ndo nimelitunga au mimi ndo nimelisema.
ngoja kwanza, kwa mfano wewe unaitwa Tunu Shenkome, sio?
Lipi hilo? Lipi hilo tu?
Mtu akikuta Kome au Shenko unajisikiaje?
Hata hapa pia wao tunakatishana katishana. Kiu.
Sasa kwa kuwa wewe umeridhia ni sawa,
sasa kiu ni nani tena?
Mimi sijaridhia kwa sababu umeikataa mwenyekiti.
lakini mimi binafsi naona si heshima kumkatisha mtu jina lake, mpe mtu hadhi yake ya kiutu.
Ni sawa. Mimi ndio maana nikasema nimeipokea. Yes, kukatisha jina la umeshaisema hapo na hujaliridhia, tumelipokea, si ndivyo?
Sio sawa.
Kiu unaweza ukasema, kiu unaweza ukasema, lakini kwa sababu sio jina la
Na labda kuna hili
Bwana wewe tulia.
mtu.
labda niliweke sawa. Mwenyekiti, kuna hili ambalo linatajwa na pengine watu wanatamani walione linafanyika pale Simba Sports Club. Eneo linalotajwa kama mchakato umekwamishwa, mwekezaji anasikika, wadau wa Simba wanasikika, ule unaohusu swala la mabadiliko, na wewe ndio Simba Sports Club, pengine mnaliweka katika mchakato namna gani kwenda kulihuisha ili angalau huu mchakato unaonekana umekwama sasa utoke kwenye hicho kinamasi tope zito?
Kwanza hakuna kukwama mpaka sasa, na tunachoweza kusema tu kwamba mabadiliko ni hatua ambazo zinakwenda kupitia katika mamlaka tofauti tofauti. Kwa hiyo zinapoendelea na ndio zitakavyoenda kukamilika. Tutakapokamilisha tutatoa taarifa, lakini hakuna kitu ambacho kimesita. Yale yote ambayo tulikubaliana yatafanyika ndani ya mabadiliko ndiyo ambayo yanafanyika.
Wanasema umechelewa sana, miaka 7.
Ni sawa, inawezekana ikawa hivyo, lakini ndio maana nimesema kwa sababu vipo vitu ambavyo vinaenda kwenye mamlaka nyingine za serikali. Kwa hiyo huwezi ukapeleka jambo lako alafu ukawalazimisha lazima mtoe leo. Wao wataangalia kulingana na taratibu zao, zikikamilika tutakamilisha tu.
Sawa, labda kwa kumalizia mwenyekiti, zungumza na wanasimba wanaokusikiliza kwa sasa kuhusiana na hao wachezaji ambao mnaachana nao na wengine ambao mmeanza kuwasajili kama hili la mchezaji Lameck Lawi, kwamba mnatoa watu lakini watakuja watu ambao watawafikisha Simba sehemu ambayo mnahitaji.
Hilo nadhani ni kurejea tu kwamba tuendelee kushirikiana na tuwe na Uvumilivu wa mabadiliko haya ambayo tunayafanya ndani ya kikosi, lakini pia tunajenga upya timu yetu ili iweze kuwa more competitive katika mashindano ya ndani na nje ya nchi. Ni kweli kwamba tumesikia hoja na maelezo yao wakitaka kwamba timu yao ipate mafanikio, na ndio malengo yetu. Kuto kupata mafanikio ni jambo moja, lakini marekebisho ili kuweza kupata mafanikio ni jambo jingine ambalo tunaweza kulibeba zaidi. Na
Kwenye hilo. Lakini kuna lile la Lawi, pako mahala ambako mwenyekiti amesikika magoli naye haraka sana kaiwahi kuisema CAS, lakini zaidi wakihusisha kwamba pengine mna hofu na TFF kwamba wajumbe wengi wa Coastal Union ndio wajumbe wa pale TFF. Yuko Wallace Karia ni mwanachama wa TFF, lakini wakati huo unafahamu yuko Mguto mwenyekiti wa bodi ya ligi ni mwanachama pale TFF, lakini unafahamu kuna Khalid Abdallah yeye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano pale TFF, lakini wakati huo tukimtaja Said Sud ambaye ni mwenyekiti pia wa kamati ya hadhi ya wachezaji na Said George ambaye ni mjumbe wa kamati ya hadhi ya wachezaji. Hawa pengine ndio wanafanya haraka mkatoa imani yenu kwamba pengine sakata hili la Lawi likienda pale TFF haki haitotendeka, ndio kunatamanika huko CAS.
mimi siwezi kufafanua, kauli hiyo haikuwa yangu, lakini labda kwa nilichoelewa mimi kwamba kuna due process. Ukitoka kwenye ngazi, unatoka kwenye ngazi ya labda ya mkoa unaenda kwenye ngazi ya taifa. Ukitoka kwenye ngazi ya taifa utaenda kwenye ngazi za juu. Labda CAS ndio mamlaka ya juu kabisa, kwa sababu ni court ya arbitration for sports. Ina maana yeye ametaja appellate, kwa maana kile, yani ile ya juu kabisa.
Kwa nini kaingia hofu hii? Pengine uwepo wa wajumbe hawa ambao wana maslahi na Coastal Union imemshawishi.
Sasa hiyo siwezi kumjibia, ila na usilitafsiri hivyo, na kwanza wala hatujafika kwenye hatua hiyo. Tulichosema tu kwamba na upande wa Coast wenyewe umesema kwamba makubaliano yapo, tutazungumza kufikia mwafaka wa kuweza kulitatua hilo jambo kama lilivyo.
Nasema wameahirisha.
Kwa hiyo sasa ndio hiyo ni tamaa yake yeye, kwa maana kwamba amesema sisi tumetamani kuhairisha, na sisi tunasema kwamba sisi tumefanya compliance kulingana na mchezaji na matakwa ya klabu, tumeshamsaini na taratibu zote zimekamilika.
Wameahirisha.
Wao wana upande wao na sisi tuna upande wetu. Tutakaa pamoja, tuta resolve hilo jambo once and for all.
Sawa.
Sawa, imeeleweka vizuri sana.
Nadhani tuko vizuri eh?
Tuko vizuri. Labda
Nawashukuru sana na niwatakie heri. Ningetamani niwepo hapa labda mpaka jioni na nishiriki kwenye vipindi vingine, lakini kuna mambo ya kifamilia ambayo yananilazimisha nitoke.
yeah.
Sawa.
Niwatakie heri sana, lakini tukubali tu kwamba haya yote tuliyojadili ni ndio sehemu yenyewe ya mpira au michezo, kwa maana kwamba michezo inatoka kwenye uwanja, inatakiwa ijadiliwe kwenye vyombo vya habari, mitaani, wapi, ndio entertainment yenyewe ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo niwatakie heri kila mmoja na nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuja tena.
Asante sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti, shukran sana kwa kuungana nasi kwa siku ya leo.
Asante.
Ali Chabo wa Kerege Mahakamani Bagamoyo anasema.